Leo peke yake tumeweza kukagua miradi. Tumeanza asubuhi mapema, tumekagua barabara ya lami ambayo ina ukubwa wa kama kilomita 1.2. Barabara ile iko pale mjini Kateshi. Lakini pia tumeangalia mradi wa maji mkubwa sana, mradi wa Mogitu Gehandu. Mradi ule una thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 6, na tumepita kukagua tenki la maji lenye ujazo wa lita milioni 1. Ni mradi mkubwa sana. Ule mradi chanzo chake cha fedha ni ahadi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan wakati akiwa makamu wa rais. Alipopita wananchi wa Gehandu waliposema kuwasalimia, wakina mama walimwambia, mama, sisi changamoto yetu ni maji. Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amewaletea maji na yamekuwa maji kweli kweli, maana sio maji kidogo, ni maji ambayo wanatumia wananchi wa Gehandu, wanatumia wananchi wa Mogitu, lakini maji haya yanakwenda mpaka Kateshi, maji yale wanatumia mpaka wenzetu majirani zetu wa Singida. Mama Samia oye! Lakini pia tumekwenda kuangalia mradi wa maji Lalaji. Tuna mradi wa maji mzuri sana pale ambao umegharimu zaidi ya milioni 390. Wananchi wa Lalaji wanapata maji kule. Mradi umeshaanza kutumika katika kipindi cha maangalizi wa miezi 6 ile ya awali. Tumefunga kule DP 15 ambao zinafanya kazi, wananchi wanashangilia mafanikio makubwa ya serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wa Jemedari Samia Suluhu Hassan. Lakini tumepita kuangalia miradi ya afya. Tumezindua kituo cha afya pale panaitwa Murumba, kituo cha afya kizuri sana tumezindua pale baada ya umaliziaji wa jengo la wagonjwa wa nje OPD kumalizika. Sasa wakina mama na watoto watapata huduma bora pale. Mafanikio haya yote ni mafanikio ambayo yanafanywa kwa jitihada kubwa ya serikali yetu kuhakikisha kwamba wananchi nyinyi mnapata huduma bora za kijamii bila kuwa na msongamano wala mzonga wa aina yoyote.